Habari za wakati huu mtazamaji wa BonaTV, ni kukaribishe katika sekeseke za kimichezo na Sports Lady Salma Rashid Muhomba. Leo tunaloanza nalo, kama wahenga wanavyosema usiku wa deni hauchelewi kucha, basi leo kumekucha na mabingwa watetezi Simba Sports Club wakiwa na kibarua kizito, wakiwa na vita dhidi ya AS Vita. Kuelekea mchezo huo, mkuu wa kitengo cha mawasiliano cha Simba Haji Sunday Manara, yeye anazungumzia mchezo huo. Tupate kumsikia, tutarejea.
Spirit ni kubwa, motivation imepanda kwa maana ya wamekuwa motivated na vitu vingi outside the box. Sioni sababu kwa jinsi kikosi kilivyo, maandalizi tuliyoyafanya, tukapata matokeo mabovu. Labda iwe mipango nje ya maamuzi ya kibinadamu, lakini kwa sisi naiona nafasi nzuri ya Simba sio tu katika mchezo wa kesho, lakini kwenye group hii ambayo tumepangwa na Nadi Ahli pamoja na Nadi Merreikh.
Naam, tumepata kumsikia afisa habari Haji Sunday Manara. Yeye machache kati ya mengi ambayo amezungumza, amesema haoni wao kama wekundu wa Msimbazi Simba kupata matokeo mabovu ama kupoteza mbele ya AS Vita. Lakini nikwambie tu mchezo huu utachezwa katika uwanja wa Stade Mate huko Kinshasa, Congo Yara. Lakini tukiachana na habari hizo za Simba, tuna taarifa za mabingwa wa kihistoria Da Young Africans, takriban ya wachezaji 24, kikosi kizima na benchi la ufundi likiwa limeshawasili kule nchini Mbeya Green City katika mchezo wa mwendelezo ligi kuu soka Tanzania Bara VPL raundi ya pili. Mashabiki wa Yanga kutokea kule nchini Mbeya, wao wamekuja na tambo tofauti tofauti za kujinadi kuelekea mchezo huu. Tupate kuwasikia nao mashabiki, tutarejea tena.
Tunachosema ni hivi, yani hapa Mbeya City hawezi kutoka. Sisi ndio Yanga Afrika na ubingwa wa mwaka huu lazima tuuchukue, hakuna yoyote.
Tuna uhakika na jambo letu, tutakaa siku 3, tutapokea pointi 3, tutampiga goli 3. Hatumwachi salama, lazima akae, lazima akae. Hii ndo Yanga blaza.
Naam, tumewasikia mashabiki wa Da Young Africans wakiwa wanajinadi, wakiwa wana uhakika mkubwa wa kufanya vizuri katika mechi hii, haiwatii hofu wao kuwa ugenini. Lakini pia mbali na hayo, mtazamaji, nikuletee matokeo ya jana ya ligi kuu soka Tanzania Bara kama hapo ambavyo unaweza kuyatazama katika kioo chako, huku Coastal Union na Wagosi wa Kaya wakiwa wamemlaza na viatu tajiri wa Dar es Salaam Azam FC, na matokeo mengine kama unavyoweza kuyatazama hapo. Lakini mbali na hayo pia tuna ratiba ya leo, ligi kuu soka Tanzania Bara ikiwa inaendelea kuna viwanja tofauti tofauti, huku Tanzania Prison wao wakiwa wanasubiria watoza ushuru wa Kinondoni KMC, lakini pia watoto wa Masau Bwire Ruvu Shooting, wazee wa kupapasa hawa, na wakiwa wanaongoja Ihefu FC. Hizo ni ratiba za leo ligi kuu soka Tanzania Bara. Lakini pia mbali na hayo, mtazamaji wa sekeseke za kimichezo, timu yetu ya taifa ya vijana ya Tanzania under 20 wakiwa nao wamesafiri kuelekea kule Mauritania katika kushiriki mashindano ya AFCON 2021. Mashindano hayo yanatarajiwa kuanza ama timu yetu ya taifa itashuka dimbani Februari 15 2021 na itapapatuana na Ghana. Lakini pia katika kundi C ambapo ipo timu yetu ya Ngorongoro Heroes ya under 20, kuna timu kutoka nchi nyingine, kuna hiyo Ghana niliyokuambia, kuna Gambia, lakini pia bila kuwasahau nao Morocco hapo katika mashindano haya ya AFCON 2021. Hizi ni sekeseke za kimichezo kutokea hapa BonaTV. Salma Rashid Muhomba, nitafute katika Instagram account yangu ya Salma Muhomba. Nyuma ya kamera Maestro ndio amesababisha jambo hili, bila kusahau kutufuatilia katika mitandao yetu yote ya kijamii tukipatikana kwa jina moja tu la BonaTV. Asante na karibu sana.